Niseme leo nianze kwa kuwa introduce. Napenda niwatambulishe watu ambao tuko nao hapa leo. Ukianza na Makame, mratibu wa Bongo Star Search kutoka BASATA. David Malisa, Marketing Director kutoka Star Times ambao ni wadhamini wakuu wa Bongo Star Search. Ndio nimesahau jina lake kila siku.
Kutoka BASATA.
Cheo ndo nasahau. Mwakilishi unaniambiaga ni nini ile? Aha, mkuu wa matukio. Mkuu wa matukio ambaye ni mwakilishi kutoka BASATA pia ambaye yuko pale. And then mshindi wetu Bryson, mshindi wa Bongo Star Search Season 12, na mshindi wa tatu Sureya ambaye pia ni mshindi wa tatu wa Bongo Star Search Season 12. Lengo zima la kuwepo hapa leo ni kukabidhi zawadi kwa Bryson ambayo ilikuwa imeahidiwa na Star Times kwa ajili ya kukamilisha zawadi zake ambayo itakuwa ni milioni 20. Lakini nitamwachia David Malisa aliongelea hilo zaidi, lakini sababu ya sisi kuwa hapa leo ni kuja kukabidhiwa kwa zawadi zake, zawadi za Bryson na Suleya. Over to you, Malisa.
Habari za asubuhi. Najua madam ameshazungumza. Lengo kuu ambalo limetuleta hapa, kwanza kabisa tunatoa shukrani za dhati kutoka kwenu kwa sababu mmekuwa na sisi msimu ulivyoanza mpaka umeisha, siku ya fainali imemalizika vizuri, lakini kubwa ambalo tumekuja kwenu leo kulitambulisha ni kwamba zawadi ya mshindi wa kwanza ambayo kwa upande wa Star Times tukiwa kama wadhamini wakuu na warushaji rasmi wa Bongo Star Search, sisi kwetu tulitoa milioni 10 au tunaenda kukabidhi milioni 10 ikiwa ni zawadi ya ushindi ambayo ukijumlisha na ile aliyopewa jana, najua wengi mmeona kutoka CRDB, inakuwa ni milioni 20. Lakini hakuishia hapo, kuna milioni 1 ambaye alipata zaidi kwenye ile category ya most popular ambaye vile vile ni shilingi milioni 1. Vyote hivi leo mtashuhudia tunamkabidhi. Lakini bado tuna mtu ambaye alishinda kwenye category ya most confident au most performer and confident ambaye ni Sulea, tuko naye hapa, atapata kitita chake cha milioni 1, tutaweza kumkabidhi. Kwa hiyo haya yote tunaenda kuyaonyesha hapa na tunaenda kuyafanya sasa hivi, kuwakabidhi hela zao ili baadaye wenyewe kwa muda wao waende kuweka kwenye akaunti zao za CRDB kama walivyofunguliwa jana. Kwa hiyo mimi naweza kuambia Watanzania msimu wa 13 unakuja tena kwa kishindo, mkae tayari kwa ajili ya msimu wa 13 wa BSS na utakuja kitofauti zaidi, lakini muendelee kutazama ST Swahili, Star Times Swahili ambao marudio ya hiyo msimu wa 12 yanaendelea. Mimi naomba nisiwacheleweshe sana, kwa kushirikiana na ndugu zetu BASATA ambao wanatusimamia na walisimamia jambo hili. Mimi naomba kabla hatujaenda kufanya hilo tukio nimkaribishe ndugu yangu Makame aongee machache kabla ya kwenda kufanya tukio lililotuleta.
Kwa jina naitwa Agustino Makame, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa Taifa, lakini pia ni mratibu wa Bongo Star Search. Kwa ufupi tu labda niseme tu kwamba tunawashukuru sana Benchmark 360 kwa kuendesha tukio lao vizuri, shindano lao vizuri mpaka kufikia fainali na kuwapata washindi wetu. Lakini sambamba na hilo pia tuwashukuru wadhamini Star Times, Kwa kuweza kuongeza nguvu na kufanya mashindano yawe mazuri zaidi, bila kuwasahau wenzetu wa CRDB. Kwa hiyo kama kawaida yetu kama baraza tunasema ni jambo la heri kwa sababu tulianza vizuri safari yetu na tumemaliza vizuri na sasa tunaendelea vizuri. Na kama tunavyowaona washindi wetu ni wale, sisi kama baraza nafasi yetu ilikuwa ni kuratibu, kwa maana uratibu wa kuhakikisha shindano linaenda vizuri, lakini uendeshaji wote ulikuwa chini ya Benchmark 360 kwa kushirikiana na wadhamini. Kwa hiyo kwenye safari hii tumeenda vizuri na tumepata washindi wetu. Na kama ilivyokuwa msingi wa usimamizi wa shughuli zetu, washindi wetu tumeona kwamba toka jana tulikuwa kwenye tukio la kukabidhi zawadi na leo tumeshiriki kwa pamoja na tutaona jinsi wanavyokabidhiwa zawadi zao. Hii yote ni kuonyesha ni jinsi gani wamejipanga vizuri, na sisi kama wasimamizi tumeliona hili, lazima tuwapongeze sana. Lakini pia nitoe kwa wito kwa washiriki wote wa BSS na washindi kwamba kazi haijaisha hapa. Ni vizuri misingi waliojengewa wakati wako BSS basi wawe mabalozi wazuri kuielezea programu hii, lakini kwa kushirikiana na waandaaji basi ni vizuri wakafikia hatua wakatengeneza vipaji vingine. Na bahati nzuri mwaka jana tulikuwa tunazunguka mikoani tukiwa na kauli mbiu ya vipaji viendelee, basi ni vizuri na sisi tunasisitiza kwamba vipaji viendelee. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tupende kutoa shukrani za dhati kutoka Baraza la Sanaa la Taifa kwa ushirikiano mnaotupa, na tunaamini kwenye msimu unaokuja mtatupa ushirikiano wa kutosha, na naamini mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo washindi nao pia niwapongeze sana, niwapongeze sana. Mlichopewa siku ya leo nafikiri kikubwa mmeonekana, taifa limeona. Kwa hiyo zawadi tunazowapa hizi ni zawadi ambazo zitaenda kuwasaidia, lakini tunaamini kwamba huko mtakuwa mabalozi wazuri sana. Kwa hiyo kwa kusema hayo niwashukuru sana.
Habari.
Nzuri.
Napenda sana kuwashukuru Star Times kwa kunikamilishia hili jambo. Waliahidi kwamba watanipa watatoa milioni 1 kwa mshindi, I mean milioni 10 kwa mshindi and vile vile haikuishia hapo, nikashinda kuwa most popular mshiriki popular zaidi ambao ni kiasi cha milioni 1. Inakuwa kwa pamoja inakuwa ni milioni 11. Kwangu mimi yani nina furaha sana, ninapenda sana kuwashukuru because as an msanii, as an artist kwangu mimi it's a very big foundation kwangu mimi and itanisaidia kwenye mambo mengi sana as an artist, yani kama ambavyo wafanyabiashara wanapewa mtaji kwamba nendeni mkajiendeleze, and sisi as an artist huu ni kama mtaji kwangu mimi wa kuendelea kuendeleza kipaji changu from this stage and to the most higher stage than where I am right now. Napenda vile vile kuwashukuru sana Bongo Star Search because wao ndio walianzisha mashindano haya mpaka leo tumefika hapa. In short, nashukuru sana sana Star Times, nashukuru sana Bongo Star Search. Thank you so much.
Thank you.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Bongo Star Search kwa kuniamini from the first audition. Ingawa nilionekana ni mshiriki ambaye nitakuwa stubborn, lakini discipline na mafunzo ambayo nimepata kule yameniongoza mpaka wakaniamini, wakaona nafaa kuwa best confident contestant. Na natoa shukrani pia kwa Star Times kwa mchango wao wote, kwa kurusha vipindi, and natumai huu ni mwanzo wa mengi mazuri. Star Times, naombeni mnipe ubalozi kwa kweli. Naongea hadharani, Star Times mnipe ubalozi niendelee kuwatangaza. Uwe mwanzo wa vitu vingi vizuri. Kama vipaji mmeviona mwaka huu, natumai mwakani vitakuwa ni season 13 itakuwa ni nzuri zaidi kuliko ya kwetu. Pale tulipokosea, I hope wale wanaokuja watafanya vizuri zaidi.
Asanteni sana Star Times, asante sana Bongo Star Search kwa kuwa mlezi wetu. Serious, nilivyoingia Bongo Star Search na sasa hivi kuna utofauti. Naweza nisiseme mimi, lakini watu wanaona kuna utofauti mkubwa sana wa Suleya wa Dodoma na Suleya baada ya Bongo Star Search. Kwa hiyo napenda nishukuru sana, na hii hela nitaitumia vizuri jamani. Asanteni.
Sisi tunaona kila mwaka kuna mabadiliko makubwa. Washiriki wanajitambua zaidi, wameshagundua kwamba tunaangalia nini na wanajiongeza. Changamoto ni kwamba vipaji ni vingi sana, hatujui ni vingi na ni vizuri sana, hatujui tunavifanyia nini. Kuchagua kupata mshindi, kupata top 10 ni kazi ngumu, kwa sababu wengi wanaoshiriki mwaka huu, walioshiriki mwaka huu ni wazuri sana. Hiyo ndo changamoto. Inaweza isi sound kama changamoto, lakini ni changamoto. Who to choose and who not to choose. Changamoto yetu kubwa tuliopitia ni kwamba washiriki wengi walikuwa wanafanya vizuri sana. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kuchagua mshindi, kuchagua top 5, kuchagua top 10, kuchagua top 20. Wote walikuwa ni wazuri. Kwa hiyo inabidi wanazidiana vitu vidogo vidogo na wote wana uzuri tofauti tofauti. Kwa hiyo imeonyesha kwamba ni dhahiri kwamba watu wanaoshiriki BSS sasa hivi wanajitambua na wana vipaji sana. Kwa hiyo inabidi tuwe na njia mbadala, jinsi gani hawa watu pia wataweza kuonekana zaidi japokuwa wasipokuwa washindi. Kwa sababu tuwezi kusema washindi ni watano au 10, lakini wote wana deserve kuwa washindi. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa. Washiriki wote walikuwa ni wazuri.